Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Beki wa klabu ya Young Africans hapa namzungumzia Lamine Moro yupo fit. Karibu niweze kukaribisha kwa moyo mkunjufu wewe mfuatiliaji mkubwa wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri za kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza ungana sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza stori zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kudunda dunda viwanjani tukitazama taarifa hii ambayo inahusiana na beki huyu kisiki wa klabu ya Young Africans, huyo sio mwingine ni Lamine Moro, ambapo ni beki tegemeo na naoza wa Yanga Mgana Lamine Moro hajapata majeraha makubwa baada ya kipimo cha x-ray kilichoonyesha kuwa hana maumivu yatakayomsababisha kuikosa michezo miwili inayofuata ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Beki huyo alitolewa nje katika kipindi cha pili cha mchezo wa dabi iliyopigwa weekend iliyopita kwenye uwanja Mkapa pale jijini Dar es Salaam na kuweza kumalizika kwa timu zote mbili, ambapo ilikuwa ni dabi kati ya Yanga dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mchezo huo uliweza kuishia kwa sare ya kufungana goli 1-1, ambapo goli la klabu ya Young Africans lilifungwa na Michael Sarpong na goli la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba likafungwa na Joash Onyango. Katika mchezo huo Lamine alitolewa kwa kubebwa kwenye machela baada ya kugongana na beki wa kulia wa Simba. Hapa anamzungumzia Shomari Kapombe ambaye yeye aliweza kuendelea na mchezo huo. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, meneja mkuu wa timu hiyo Hafiz Saleh alisema kuwa habari njema kwa mashabiki wa Yanga ni kuwa beki wao kipenzi hajapata majeraha makubwa baada ya jopo la madaktari linaloongozwa na Sheikh Mngazija kumfanyia vipimo vya x-ray. Saleh alisema kuwa baada ya kuonekana majeraha hajakuwa ya kiwango kikubwa, beki huyo kwa siku ya jana asubuhi alianza mazoezi mepesi ya binafsi huku akiendelea na matibabu katika kujiandaa na michezo ijayo dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, na mchezo utakaofuata mara baada ya kumalizana na Namungo FC utakuwa dhidi ya Azam FC ambao kwa sasa hivi wanaongoza Ligi Kuu ya Tanzania Bara wakiwa na jumla ya pointi 25, wakati klabu ya Young Africans wenyewe wakishika nafasi ya pili wameweza kucheza michezo 10. Nikimnukuu alisema kwamba Lamine tulimfanyia vipimo juzi Jumatatu na majibu yalionyesha kuwa hakuwa na hatari yoyote kubwa kwenye goti lake, ulikuwa ni mgongano wa kawaida kati yake na Shomari Kapombe. Ingawa mgongano huo ulimsababishia maumivu makali hapo kabla, lakini baada ya vipimo vya x-ray tumempatia dawa na sasa yuko tayari kuanza mazoezi taratibu. Hivyo upo uwezekano mkubwa wa kuwepo sehemu ya kikosi kitakachocheza michezo yetu miwili ya ligi dhidi ya Namungo kabla ya kukutana na Wanalambalamba FC. Hapa nazungumzia ile klabu ya Azam.